Yes, tukibakia kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa mpaka wakati huu tunafahamu sakata linaloendelea kati ya Simba pamoja na kocha wao Fadlu Davids. Nasema kocha wao kwa sababu hakuna taarifa yoyote rasmi ya kocha huyu kuachana na Simba. Zipo taarifa za awali rasmi, maana yake klabu ithibitishe. Sasa tukisema taarifa za awali, maana yake chochote kinaweza kikatokea. Taarifa ambayo ninayo ni kwamba Fadlu Davids jana alitarajiwa kuanza safari ya kutoka Johannesburg, Afrika Kusini kuelekea Morocco kujiunga na Raja Casablanca, lakini so far tunapozungumza hiyo safari bado hajaianza, kwa maana kutoka Afrika Kusini kuelekea Morocco, na hiyo kwa sababu anaendelea kushughulikia mambo ya visa, lakini anytime Fadlu na sehemu ya benchi lake la ufundi itakuwa wanaondoka na wanakwenda kule Morocco kwenye kikosi cha Raja Casablanca. Sasa jana nilifanya jitihada za kufanya mawasiliano na waandishi kutoka kule Morocco. Mmoja wa waandishi wa karibu kabisa na klabu hii ya Raja Casablanca, nilipata nafasi ya kudodosa mawili matatu kuhusu ili jambo la Fadlu Davids. Of course alinithibitishia kwamba ni kweli Raja Casablanca wame approach Fadlu Davids na wanatarajia kumpokea. Ni taarifa ambayo ipo ndani ya Morocco kwamba Fadlu Davids ndo anakwenda kwenye kikosi cha Raja Casablanca. Sasa bado mpaka sasa Simba na Fadlu Davids hawajamalizana kabisa, yani kwenye zile terms za agreements bado hawajamalizana kabisa, lakini tunapozungumza Fadlu Davids inaonekana kama anataka kuikacha hiyo kazi na kuondoka. Sasa nani ambaye atatangaza rasmi kuachana na mwenzake? Ndo kibarua kiko hapo. Ambaye atathibitisha kuachana na mwenzie itakuwa ndo amevunja mkataba. Sasa kwenye mikataba kuna terms hapo ndani yake. Nani akivunja mkataba alipe nini? Kama Fadlu Davids atavunja mkataba basi maanake alipe mishahara ya miezi mitatu. Kama Simba atavunja mkataba basi wamlipe haki zake zote Fadlu Davids. Kwa hiyo mpaka sasa situation iko kimya, bado mazungumzo yanaendelea mpaka atakapokubaliana namna ya kuachana. That's why tunaweka akiba kwamba bado haijawa rasmi, tunasubiri nani atarasmisha taarifa hii. Ni Fadlu Davids atathibitisha kuachana na Simba au ni Simba wenyewe atathibitisha kuachana na Fadlu Davids? Ni kama wanategeana, wanasubiri kila mmoja aanze, lakini naamini agreements zikiwa vizuri, basi tutatangaziwa tu taarifa kwa umma itatoka na tutaona sisi wadau wa mpira juu ya kile ambacho kinaendelea. Sasa kama ambavyo tunafahamu kwamba pale pale ambapo tuliishia jana kuwa Fadlu Davids tayari hayupo kwenye kikosi cha Simba na imekuwa rasmi kwa sababu hata hatujamuona hajasafiri na kikosi cha Simba kuja Tanzania. Amerudi Selemani Matola. Nimeona hata waandishi wengi wameripoti juu ya taarifa hiyo ambayo tulianza kuibreak hapa tangu akiwa Afrika Kusini, lakini pia kikosi kilivyofika hapa Fadlu Davids hakuwepo kwenye kikosi cha Simba. Sasa mwendelezo ni upi? Mwendelezo ni kwamba Simba wame approach kocha mwingine kwa ajili ya kurisk situation kwa haraka. Ikumbuke kwamba tayari ligi zimeshaanza, ligi kuu tayari imeshaanza na Simba wanatarajiwa kushuka dimbani kwa ajili ya kucheza mechi yao dhidi ya Fountain Gate siku chache zijazo, lakini pia kwa upande wa Champions League wanakwenda kucheza pia na Gaborone United katika mechi inayofuata. Kwa hiyo wana mechi mbili zinakuja hapa mbele na ni mechi muhimu kweli kweli. Hii project hawataki iharibike. Ni muda ambao kocha mpya akipatikana anaweza kuriski kwa haraka. Sasa wanahitaji kocha mwingine. Taarifa ambazo ninazo sisemi rasmi, lakini taarifa ambazo nimepitishiwa na vyanzo vya kuviamini kutoka pande zote mbili ni kwamba Simba wame approach Miguel Angel Gamondi. Ni taarifa ambayo jana niliona baadhi ya vyombo vimejaribu kutip kama tip ya story, na mimi nikafanya mawasiliano ya kutaka kujua katika vyanzo vyangu kwamba ni kweli hiki kitu kipo. Yes, uthibitisho nimeupata kwamba Simba wame approach Miguel Angel Gamondi kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi ya Fadlu Davids. Sasa so far tunapozungumza, Miguel Gamondi mwenyewe inaonekana yuko tayari kwenda kuifanya hii project ya Simba, kwenda kurescue mazingira ya Simba, lakini shida inakuja kwa wenyewe Black Stars, terms za mkataba wake zinambana kuondoka kiurahisi kwa namna hiyo. Hivyo basi mpaka sasa kuna wadau wakubwa wenye nguvu kwenye kikosi cha Black Stars bado hawaja tia maamuzi yao, bado hawajatia baraka zao za huyu kocha kuondoka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna ugumu wa namna hiyo, na unawaelewa Black Stars kwa sababu wenyewe pia wameitengeneza project yao. Ukiangalia Miguel Gamondi ameitengeneza ile project ya Black Stars ndani ya kipindi cha muda mfupi tu. Tena ile tournament ya CECAFA imemsaidia kweli kweli. Ametengeneza timu ambayo mechi yao ya kwanza kabisa na Ethiopian Coffee walitoa sare, lakini baada ya pale unaona consistency ya kupata matokeo ya ushindi mpaka fainali wanakwenda kufunga klabu heavyweight kwenye kandanda ya Afrika Mashariki na Kati kwa maana ya Al Hilali pale, manake unapiga muhuri kwamba Singida Black Stars ni timu ambayo inakwenda kushindana kimataifa. Good thing wamesafiri mpaka Kigali, wamekwenda kukutana na Rayon Sport katika michuano ya kimataifa Confederation Cup na wameshinda away. Just imagine, for the first time wanashiriki hii michuano ya kimataifa na wamepata ushindi kwenye mchezo wa ugenini. Huyo ni Miguel Gamondi ambaye tayari alikuwa akitengeneza kikosi kwenye michuano ya CECAFA, anaitafuta cream na ameipata tayari. Yaani sasa hivi hapa hata ukifumba macho unajua tu Singida fullback wa kushoto atakuwa Kibabage, fullback wa kulia atakuwa Ande Kofi Cyril, pale katikati Anton Trabitra, yes, atakuwa anacheza na Morris Chuku, defense, kiungo wa ulinzi anacheza Khalid Aucho, winga moja atacheza Chama Clatous, winga moja atacheza Idris Dumbia. Yes, lakini kule juu kwenye kushambulia atacheza Horso Mwaku Malanga hivyo. Kwa hiyo ni kikosi ambacho tayari ameshapata krimu yake, ameshaipata timu yake. Maruf Tchakei pia ameingia kwenye kikosi kaenda kumtoa Elvis Rupia, sababu Rupia alikuwa anaanza. Sasa Elvis Rupia kutolewa, manake Maruf Tchakei ameingia ndani ya kikosi. So huyo ndo Miguel Gamondi na namna ambavyo ameitengeneza hiyo timu. Kwa hiyo wenyewe Black Stars kutia ugumu kwa Miguel Gamondi, unawaelewa kitu gani anamaanisha. Na Gamondi hataki kuondoka bila baraka kwa sababu anafahamu vitu vingi, anakaa nao vizuri sana. Black Stars ni timu ambayo imemrescue baada ya kutoka Libya. Alivyotoka Libya, alivyoachana Al Nassr, alikuwa yuko free tu. Kwa hiyo Black Stars imemwamini na kupa mkataba. Kwa hiyo na project yake mwenyewe anaifurahia, anaipenda na imeanza vizuri. Kwa hivyo hataki kuondoka bila baraka. Kama atapata baraka ndo anaweza kuondoka kwenye kikosi cha Black Stars. But so far tunapozungumza bado ni kocha wa Black Stars. Simba wanahitaji kocha kwa haraka. That's why unawaelewa. Iliwahi kutokea situation kama hii kwa upande wa watani zao wa jadi, kwa maana Young Africans waliondokewa na kocha wao Sead Ramovic wakiwa kwenye wakati mgumu, wanahitaji matokeo, kocha ndo anaanza kuitengeneza timu yake. Sawa, alishatolewa kwenye michuano ya kimataifa, lakini anaendelea kuipambania timu yake ikae stable. Na baada ya Sead Ramovic kuondoka, kwa haraka tu Young Africans walimpata Hamdi Miloud. Ingawaje wakati ule Miloud atoka Singida, Singida ilikuwa sio ya mazingira haya. Yaani yenyewe ilikuwa kwenye ligi inaendelea, walikuwa wanaona tu kwa urahisi kutafuta kocha mwingine ambaye anaweza kuja kuriski hapa kutoka hapa kuendelea hatua zinazofuata mbele. Kwa hiyo haikuwaumiza sana kichwa kwa Black Stars kuendelea kutoka pale walipoishia. Lakini kwa this time around unaelewa kwa namna gani ambavyo Black Stars inawaumiza kichwa kumwacha kocha ambaye tayari ameshatengeneza timu ambayo ipo stable na ni timu ambayo ina mahadhi ya ubingwa. They can be a title contenders wa ligi kuu ya Tanzania bara. Wanaweza kuwa title contenders wa mashindano yote wanayoshiriki, manake hadi michuano ya kimataifa Singida wana profile hiyo ya kuweza kuwa mabingwa wa michuano ya Confederation Africa. Kwa hiyo kazi bado ni kubwa kwa Simba kuhakikisha wanampata Gamondi. Kama watatafuta na kocha mwingine itakuwa ni story nyingine, lakini kwa sasa ni Miguel Gamondi aingie ndani ya kikosi, aende kuriski kwa haraka. Simba haina kocha wakati huu ambaye anaweza kusimama katika technical staff katika mechi hizi za kimataifa, hususan katika ligi ya mabingwa Afrika. Na wastani wa juma moja, siku chache zimesalia tu, next week wanakutana na Gaborone United. So wanatakiwa kuwa sharp kwelikweli kuhakikisha wanampata kocha mwingine na kuachana na hizi dramatic conflict na Fadlu Davids ambaye inaonekana tayari kama hana mpango wa kuendelea kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo so far mazingira yako hivyo kwa Miguel Gamondi, mambo yakienda vizuri basi atatimkia upande wa wekundu wa Msimbazi, lakini mambo yakiwa tofauti basi Gamondi ataendelea kusalia ndani ya Singida Black Stars. Lakini sasa tukija kwa namna ambavyo unaona kwa mtazamo wako, unaona Miguel Angel Gamondi anatosha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Ni kocha ambaye ana profile kubwa, ameshapita maeneo mengi Yes, ameshapita maeneo mengi, yani kwenye kandanda ya Afrika yuko hapa kwenye miaka mingi tangu mwanzoni kabisa mwa miaka ya 2000. So ni kocha mwenye wasifu mkubwa, lakini pia ni kocha ambaye amefundisha Young Africans ambao ni watani zao hawa Simba Sports, watani zao wa jadi. Daraja lake la ubora no doubt ni kocha mwenye daraja la juu kabisa. Sasa wewe unaonaje, anastahili kwenda Simba au Simba wanatakiwa kutafuta kocha mwingine? Dondosha comment katika comment section. Hii ni Mzinga Sports.